Tunaenda kuzungumzia somo ambalo linazungumza kwamba maombi yanayoambatana na hatua huleta mabadiliko. Maombi yanayoambatana na hatua huleta mabadiliko. Maombi yanayoambatana na hatua huleta mabadiliko. Unaomba Mungu akuinue, Mungu akufanikishe. Maombi hayo lazima yaambatane na bidii ya kile unachokifanya. Haleluya. Unaomba Mungu akufanikishe katika masomo yako na unakuwa na bidii kusoma. Unaomba Mungu akufanikishe katika biashara yako na unakuwa na bidii kufanya biashara na ubunifu. Haleluya. Unaomba Mungu akufanikishe katika huduma ya kiroho kama mimi ninavyofundisha hapo, huduma ya utumishi, kuwafikia wengi kwa Injili. Lazima niweke mipango na bidii na mikakati namna ya kufikia watu wengi, namna ya kufikia mataifa, namna ya kufikia mikoa, namna ya kufikia wilaya, namna ya kufikia kata, namna ya kufikia vijiji. Kwa hiyo maombi lazima yaambatane na hatua. Haleluya. Maombi lazima yaambatane na hatua. Huwezi kuwa unaomba una imani unasema mimi nitakuwa tajiri mkubwa sana, lakini tunaangalia hatua gani unayochukua unapoongea. Mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa sana, tunaangalia hatua gani ambayo unaichukua unavyoongea na unavyoomba. Haleluya. Unaposema nitakuwa mhubiri mkubwa sana, tunaangalia uhubiri wako kuwa mhubiri mkubwa sana, ni hatua gani ambayo unaichukua katika maono yako. Haleluya. Maono ya aina yoyote lazima yaambatane na maombi na kuchukua hatua. Haleluya. Unachukua hatua. Maombi kwa lugha nyingine, unasapoti kile ambacho unahitaji kukifanya. Amen. Mungu ainue kile ambacho kiko moyoni, na lazima uchukue hatua. Na usipochukua hatua, mambo mengi hutayafanikisha. Baadaye utakuja kumuona huyo Mungu aliyesema ndani yako kuwa ni mwongo. Si mwongo, lakini kujifunza kuchukua hatua. Ndio maana amekufundisha kwamba imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwako. Kwa hiyo imani inayoambatana na matendo ndio yenye uhai. Kwa hiyo nataka nikufundishe kwamba maombi yanayoambatana na hatua huleta mabadiliko au huleta majibu katika maisha ya mtu au huleta matokeo mazuri katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Unaamini kwamba Mungu atakusaidia? Ndiyo, lakini sasa chukua na hatua. Unaomba, chukua hatua kutafuta kazi. Unaomba Mungu akupe mke, mume, Mungu akupe neema. Chukua na hatua jinsi gani Mungu akuwezeshe kufanikisha hayo. Amen. Unaomba katika kutafuta nafasi za juu. Unaomba, unatafuta, unaomba, unatafuta. Amen. Mkulima, mfugaji, unaomba, unachukua hatua namna ya kufanikisha ufugaji wako wa kiwango, namna ya kufanikisha huduma yako ya kiwango. Amen. Kwa hiyo maombi ya bidii lazima yaambatane na hatua. Na maombi ya bidii huwa yanaambatana mtu mwenye maono. Kuna kitu anakiona mbele yake, kuna kitu anataka aone katika maisha yake yanafanyika. Kwa maombi yake ya bidii lazima yaambatane na hatua. Haleluya. Una maono makubwa, kuna mambo mengine ambayo inabidi ujizuie. Kuna mambo mengine ambayo inabidi ujizuie, inabidi ujizuie, yasiyo na maana, usipoteze muda kuyafanya. Amen. Uangalie namna kwenda na wakati wako mzuri. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba maombi yanayoambatana na hatua huleta matokeo mazuri. Matokeo mazuri. Eliya, Biblia inatufundisha Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii. Alipoomba kwa bidii anachukua hatua. Nataka hiki kiwe hivi, hichi kisitokee, hichi kitokee. Nataka mabadiliko katika taifa, mabadiliko katika nchi, mabadiliko katika mkoa, mabadiliko katika wilaya, mabadiliko katika familia yangu. Kwa hiyo mwombaji mwenye bidii hutaka kuona hatua zake zinaenda mbele au zinasonga mbele, kuona yale ambayo anaomba Mungu anayafanya. Tukiwa kama kanisa, tunajua lina nguvu kubwa katika ulimwengu. Mungu anatumia kanisa kufanya kazi yake. Mungu anatumia kanisa kufanikisha mambo yake. Haleluya. Mungu kama Mungu ana watumishi wengi na ana njia nyingi ya kufanya, lakini kama kanisa huwa anapenda kuandae, uwe na uwezo mzuri anapofanya kutaka fanya jambo lake, uwe na uwezo wa kuelewa kile ambacho Mungu anataka kukifanya na uwe na uwezo mzuri kufanya. Ndio maana Yesu aliandaa wanafunzi wake. Yesu kwa kuelewa haya aliandaa wanafunzi wake. Alipoandaa wanafunzi wake, Aliwafundisha wanafunzi wake. Baada ya kufundisha wanafunzi wake, wakawa katika hali ya kuelewa, wakaelewa vizuri maono ya Yesu, wakaelewa namna ya kupeleka habari njema, wakafanyiwa mazoezi, nenda peleka ujumbe kijiji kile, nenda. Wakaona Yesu anavyotembea mijini na vijijini, wakatembea wakaona huduma za Yesu anavyofanya. Yesu alipomaliza jukumu lake duniani, anataka kuondoka, naambia mimi ninaenda, lakini kazi niliyoifanya tayari nimeshaimaliza. Na akawaambia wanafunzi baada ya kufufuka, tazameni, nimewapa mamlaka yote. Yaani amewapa mamlaka yote, amewapa uwezo wote, wanaweza kufanya mambo ambayo yeye aliweza kuyafanya. Haleluya! Wanaweza kufanya mambo ambayo anaweza kuyafanya, na alifanya majaribio kwa wanafunzi wake. Nakumbuka katika maandiko anatufundisha katika Luka ile sura ya 10, Luka sura ya 10, Luka sura 10 mstari wa 17 hadi 20. Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi 20, akawaambia na watuma wawili wawili. Ulipofika 70 wakatumwa wawili wawili waende kila mahali, kila kijiji, kila mji. Grupu 35 wanafunzi wawili wawili, watu wawili wawili, wanafunzi wawili wawili, wakaenda kila mahali ambapo Yesu alitaka waende. Wakaenda wakatumia mamlaka yale, wakatumia nguvu ile. Kwa hiyo Yesu alipoandaa akawaambia sasa, chukua hatua, nenda. Akawatuma wakaenda kila kijiji, kila mji, wakiwa wawili wawili. Waliporudi wakaja wana furaha kweli, wakasema tumeona pepo na tutii, wagonjwa wanapona, miujiza mikubwa inafanyika. Haleluya! Yesu, jina lako lina nguvu. Haleluya! Yesu, jina lako lina uwezo. Akamwambia ndiyo, jina langu lina nguvu na lina uwezo. Baada ya kusema hayo, akamwambia lakini niliona wakati mnayafanya shetani alikuwa na hasira na ghadhabu juu yenu, lakini nimewaombea muimarike, muwe na nguvu, ulinzi wa Mungu uko pamoja nanyi, msiogope. Lakini katika yote hayo furahini, kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya! Kwa kuna wakati unafundishwa, unaandaliwa, kuna wakati wa kutuma, kuna wakati wa hatua. Kwa hiyo maono ulionayo lazima yachukulie hatua. Maombi tunayoomba lazima yaambatane na hatua. Kwa hiyo wengi wameomba wakiwa wamejifungia ndani, hawachukui hatua. Wengi wameomba hawana bidii kufanya jambo lolote. Kwa hiyo maombi lazima yaambatane na hatua ya kufanya jambo lolote unalomwomba Mungu aweze kukusaidia. Jambo lolote unaloomba mbele za Mungu lazima liambatane na kuchukua hatua kutenda kile unachokiomba. Hatutaki waombaji waoga, waombaji wavivu. Waombaji ni majasiri, waombaji ni wachapakazi, waombaji ni wabeba maono ya ufalme. Haleluya! Waombaji ni wabeba maono ya kanisa, waombaji ni wabeba maono ya nchi. Haleluya! Mungu hufunua mambo yote wazi kwao, lakini kama tunapoomba lazima maombi yetu yaambatane na kuchukua hatua. Ni vitu gani tunaomba katika maisha yako? Muombaji wa aina yote lazima abadiliko katika maisha yake, lazima yabadilike. Muombaji yeyote maisha yake lazima yabadilike. Muombaji yeyote, ndio maana nasema mtu yeyote ni muombaji, sio timu fulani ya watu muombaji. Kila mtu ni muombaji. Si una mdomo wa kuongea? Maombi maana yake ni kuongea na Mungu. Na kama kuongea na Mungu, unaweza kuongea na Mungu. Si umewahi kuongea na marafiki zako? Umewahi kuongea na rafiki zako? Umewahi kuongea na baba yako na mama yako? Umewahi kuongea na bosi unaenda kuomba kazi? Kwa hiyo maombi unaongea, maombi ni kuongea. Na je, unaongea na nani? Katika kuongea unaweza kuongea na baba yako, unaweza kuongea na rafiki yako, unaweza kuongea na mama yako, unaweza kuongea na jirani yako, unaweza kuongea na mchungaji wako, unaweza kuongea na bosi wako, unaweza kuongea na kiongozi yeyote wa serikali, unaweza kuongea na kiongozi yoyote wa ukoo wako. Lakini tunapoenda zaidi maombi, kuna wengi huomba kazi, hutumia maombi. Kuna barua zipo za kuomba kazi, kuna barua zingine za kuomba wachumba, lakini tunachosema maombi, maombi kwa ajili ya kuomba mbele za Mungu. Haleluya! Na maombi baada ya kuomba mbele za, tunapoomba mbele za Mungu, huyu Mungu anasema ni Mungu mkarimu awapae watu kwa ukarimu. Ni Mungu muumbaji mwenye upendo, ni Mungu muumbaji mwenye upendo. Kwa hiyo omba mbele za Mungu kwa hitaji lako lolote unalotaka, kwa jinsi unavyotaka uwe, unataka mabadiliko gani katika maisha yako, kiroho, kihuduma, kiuchumi, kielimu, una uhuru kuomba mbele za Mungu akusaidie kwa jinsi unavyotaka. Haleluya! Lakini unavyoomba, nataka usikie. Unapoomba, maombi lazima yaambatane na kuchukua hatua.
Watu wengi katika maisha yao wamekuwa na tabia za kuomba lakini hawachukui hatua. Wanaomba wainuliwe kihuduma, hawachukui hatua namna kutenda huduma zao katika viwango. Haleluya. Wanaomba Mungu awainue kiuchumi, hawana bidii katika kazi wanazofanya wainuke kiuchumi. Wanaomba Mungu awainue kimasomo, hawana bidii katika masomo yao. Wanaomba Mungu awasaidie juu ya kazi yoyote anayofanya. Tunaposema miujiza, si Mungu atakuletea muujiza chumbani kwako. Unaamka unakuta kitu kiko chumbani kwako. Tunaomba Mungu atupe uwezesho wa kiungu. Haleluya. Tunapoomba, tunamwomba Mungu atutendee katika uwezesho wa kimungu, akufanikisha katika uwezesho wa kimungu. Mungu anaweza akashikamana na wewe, unaomba fedha, lakini Mungu akashikamana na mikono yako, ukafanya kazi na ukafanikiwa. Ninaomba fedha, Mungu akashikamana na huduma yangu ya utendaji utumishi katika kanisa na akafungua milango nikapata fedha. Haleluya. Mungu ni Mungu anayejibu, lakini uhakikishe maombi yako lazima yaambatane na kuchukua hatua. Haleluya. Yaambatane na utendaji kwa kile ambacho unakifanya, tena ukiwa na bidii kabisa. Haleluya. Nimeshuhudia katika maisha yangu, kuna wengine wamekuwa waombaji, wanaomba. Mwombaji anayeomba kwa kuchukua hatua ni mwombaji asiye na imani. Naweza kuzungumza hivyo, ni mwombaji asiye na imani. Mungu ametutuma kwa ajili ya huduma. Yesu anasema kama alivyotumwa na Baba na ndivyo alivyotutuma na sisi. Unakuta mtu anaomba, anamwambia Mungu nakutuma, Yesu nakutuma. Hasa elewi neno huyu mtu. Elewi neno huyu mtu. Yesu amesema kama alivyotumwa na Baba ndivyo alivyotutuma na sisi. Kwa hiyo wao wametumwa kutekeleza jukumu. Mbele kwa mbele Mungu ataimarisha hatua zako. Chukua hatua. Nenda kwenye makundi ya makanisa, tafuta kondoo kwenye makundi ya kondoo. Haleluya. Unataka mke sio letewe chumbani kwako, tafuta huko.
Amina.
Nenda kwenye makanisa utampata huko. Nenda nyumba za ibada utapata huko. Mungu atakuelekeza pia jinsi unaweza kukutana naye chuoni, kazini. Lakini angalia aliyefunzwa ambaye analingana na imani yako.
Amina.
Haleluya. Ambaye analingana na imani yako.
Amina.
Kwa hiyo Mungu hupenda watu wafundishwe wao na ufahamu wa kuelewa. Usiombe alafu hapo hapo unajiblock. Unaomba huku unatengeneza ukuta kwa mambo yako kuwa. Unaomba unajiwekea mazingira magumu. Mungu, mwezi huu nisipopata hicho kitu, hasa usipopata hicho kitu, Mungu amekupa kwa haraka, amekawia kukupa, bado ni Mungu wako. Wengi wamekuja kuvamiwa na roho ya uasi kwa kutokujua, kwa ufahamu ndogo.
Amina. Amina.
Mwezi huu Mungu usiponipa kitu, mwezi huu ukipita, unaweza ukashukiwa na nguvu za Mungu, Mungu akakutendea vitu vikubwa, lakini kuna vingine vinafanyika tu kwa hatua, na wewe unatakiwa uchukue hatua.
Amina. Amina. Amen.
Unakuta mwezi unapita kitu kijawa, anaona Mungu ni mwongo, anaingiliwa na roho ya uasi. Mungu si mwongo, ujiwekea condition, ulijiwekea mazingira magumu katika maombi yako. Ndio maana tunasema waombaji au kanisa lifundishwe liwe na nafasi pana, liwe na upana katika kufanya kazi zake, liwe na upana katika maombi yake, liwe na upana katika biashara zake, liwe na upana katika chochote nacho kifanya.
Amina. Amina. Amina.
Unakuwa na upana katika utumishi wako. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kulala njaa, ametuma na Mungu akalala njaa siku tatu. Sema Mungu, nakumbuka uliwalisha wanafunzi wako kwa mikate na samaki, uliwalisha jangwani. Imekuwaje mimi nimekaa siku tatu sijala? Umenituma ninafanya kazi, watu wameponywa, watu wamefukuziwa mapepo, imekuwaje? Unaweza ukalala njaa siku mbili tatu, lakini bado Mungu ni wa kupendwa. Haleluya! Na bado utaomba sana, na bado utampenda Mungu sana.
Amina. Amen.
Maombi yaambatane na hatua. Haleluya! Omba, fanya kazi kwa bidii, omba, endelea kumtumikia Mungu, na kamwe maombi yako yanapokawia usijengewe tabia Ya kuanza kuwa na walakini na mashaka na Mungu. Mungu bado ni Mungu.
Amina. Mungu. Amina.
Kama unataka kula kila siku, unamtumikia, unataka kula kila siku, uwe hodari pia kufanya kazi, hubiri Injili na vile vile uwe mkulima hodari wa kisasa. Haleluya. Jaza maghala yako ya chakula, maharage, mchele, kila namna. Kitaka baba asubuhi kula, kitaka mchana kula, kitaka kula mara 6 kwa siku, jaza maghala vyakula.
Amina.
Lakini sio unasema unatumika alafu huna chochote kile unachofanya kinachokuingizia income. Alafu unaanza kujiletea majaribu, mazingira magumu kwenye maombi. Mungu, kama sijala siku tatu, naamini wewe sio baba, ni baba. Na bado ni Mungu wa upendo sana. Bado ni Mungu mkarimu sana, na huwapa watu kwa ukarimu. Haleluya. Sema Mungu ni baba yangu, ni muumbaji wangu, nitampenda, nitamheshimu. Yesu ni mwokozi wangu, nitampenda, nitamheshimu. Roho Mtakatifu ni nguvu, ni moto, ni uwezo, ni ufunuo. Haleluya. Nitatenda kazi na Mungu wa utatu. Haleluya. Bila mashaka, bila wasiwasi wowote.
Amina.
Kishati kimechakaa, hujapata kingine kwa wiki, bado ni Mungu.
Amina.
Lakini jinsi gani umejipanga katika maisha yako unataka yawe. Sasa hapa nataka nikufundishe kwamba maisha unayoyataka yawe, jipange tangia mwanzo. Unataka kuwa mtumishi wa Mungu, unataka kuwa baba, mama, kaka, dada, unataka kuwa mtu wa kiwango fulani kimaisha. Hivyo viwango vya kimaisha huwa vinalipiwa gharama kabla.
Amina.
Haleluya. Ndio maana tunasema maombi lazima yaambatane na hatua. Mtu anaona mwenzake anaendesha gari nzuri na mwenyewe anaingia tamaa katika jina la Yesu aliye Bwana. This year, mwaka huu lazima kieleweke, baba wewe ni mtenda miujiza. Sasa mtenda miujiza, maombi yako yaliambatana na hatua gani kutafuta fedha? Maombi yako yaliambatana na hatua gani kujishughulisha? Maombi yako yaliambatana. Unasema na mimi nimesikiliza ushuhuda, watu wanavyoinuliwa, watu wanavyoweza kupokea majumba yao, wanavyofanikiwa kupata viwanja, wanavyofanikiwa kuinuka katika elimu. Na mimi lazima. Watu hujipanga kabla. Unasikiliza shuhuda wakati mwenzako alipoomba alichukua dua, alipoomba alichukua hatua, alipoomba alichukua hatua, alipoomba alichukua hatua.
Amen. Amen.
Ukiona watumishi wa Mungu wenzako wanasema shuhuda, waliomba wakachukua hatua. Haleluya! Wakiona wanatikisa mataifa, wanatikisa mikoa, huduma zao zinatikisa ulimwengu, waliomba wakachukua hatua. Haleluya! Na Mungu anapenda kutenda kazi na watu wanaomba wanachukua hatua. Haleluya! Wanaomba wanaweka bidii kusoma, wanaomba wanaweka bidii kulima, wanaomba wanaweka bidii ufugaji, wanaomba wanaweka bidii katika huduma. Nitaomba na kufunga, iwe ni mwezi, iwe ni wiki, iwe ni siku tatu, lakini bado jukumu la kutumika kwa kiwango kiko pale, kujipanga kuko pale pale, kujipanga kuko pale pale.
Pale. Amina.
Yaani nili maombi, nilikuwa napatana na Mungu kumwambia Mungu, tenda kazi pamoja na mimi, nifanikishe kwenye kazi yangu. Ndio maana nasema katika Zaburi anavyozungumza, katika Zaburi anavyozungumza kwamba namna ambayo mwanadamu anaweza kapanga kaandaa mipango yake na Mungu akahusika kumsaidia, kumpigania, lakini akiwa mbele kwa mbele kwa mbele. Usiwe unaomba umekaa, maombi lazima yaambatane na hatua. Usiwe unaomba alafu nenda kaa kijiweni, unakaa unaamini Mungu atajibu maombi uliyoomba wiki nzima. We sawa,
Amina.
Mungu ana akili, utashangaa. Upandacho ndicho utakachovuna. Utendacho, upandacho maana yake utendacho ndicho utakachovuna. Kama huna ulichotenda, huna utakachovuna. Usitegemee pesa, huna ulichokifanya. Usitegemee magari, huna ulichokifanya. Miujiza, nataka nikuzungumzie kuhusu miracle, miujiza, miracle, sema miracle, miujiza, miracle, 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 say miracle. Miujiza. Wakristo wamekuwa na tabia au binadamu wamekuwa na tabia ya kupokea vitu kwa miujiza, wanataka miujiza. Kuna wakati Mungu huwa anafanya miujiza akiwa amelenga jambo. Muujiza wa aina yoyote huwa Mungu analenga, akiutenda kwako analenga huo muujiza uwafundishe na watu. Na mtu akitendea muujiza moja, usitake miujiza hiyo kila mtu kanisani, huo miracle, miracle, miracle. Unajua nimekupa akili. Kama una akili, akili hiyo ikutume kufanya kitu, pokee kulingana na mwenzako alivyopokea. Halo?
Mtu anaweza kaja hapa, yaani Mungu ni Bwana. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana. Yaani anaweza kaambia amini usiamini. Jamani Yesu ni Bwana. Oh, haleluya. Waona shindwa kuongea, nalia tu jamani, nalia tu mwenzenu, nalia tu. Amenitendea mambo makubwa mpaka nashindwa. Natetemeka mpaka tumbo moto natetemeka, Mungu ametenda. Unajua mtu mmoja amenipa funguo wa nyumba, ameniambia nakupa nyumba na kubariki tu. Halafu shuhuda kama huo kanisani mtu akausikia. Halafu ati wewe ukausikia. Na ukaanza kufunga na kuomba, ufanye kazi, unafunga na kuomba, unasubiri mira akoje upewe ufunguo wa nyumba. Utazeeka vibaya. Nakwambia utazeeka vibaya. Pole kama una mawazo hayo, futa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaenda, utaungana na yeye, hata utatoa sadaka kama alivyotoa sadaka. Lakini ukitoka hapa, Mungu akupe upako kufanya kazi, ujenge bangalo la nyumba yako kwa ramani yako, kwa maono yako, kwa plani yako. Lakini sio kuja kupewa funguo na mtu ambiwa najisikia kukupa nyumba, najisikia, oh haleluya, najisikia kubariki. Wewe jisikie kupewa, mpe mtu mwingine.
Amen. Amen.
Wewe guswa, mpe mtu mwingine. Sio usubiri kuguswa eti mtu aguswe kuletea.
Amen.
Unaomba umejaza kwa Mungu awaguse. Waguse Baba, waguse, walete, waguse. Guswa wewe, wapelekee watu katika jina la Yesu. Guswa wewe. Guswa wewe. Guswa wewe, wapelekee watu. Sio naomba watu waguswe wakuletee wewe. Maombi ya daktari na hatua, mambo ambayo unahitaji kuyafikia, yaombee Mungu huku na chapa mwendo kuiendea, huku na chapa kazi kuiendea, huku natumikia ile vision kuifikia. Haleluya. Haleluya. Eti umeota, umepanda ndege, umeenda na taifa taifa na ubiri mikutano mikubwa. Kuna kujipanga.
Amina.
Utunishe msuli wa imani. Ukisikia mashuhuda tunakupa, tumetembea mataifa na mataifa, tunahubiri injili, mambo yanafanyika. Tuna misuli tokea mbali, tume practice, tumefanya mazoezi tokea mbali. Kama kulala njaa tulilala njaa, kama kushiba tulishiba, kama masuti tulivaa tulivaa masuti.
Amen.
Kuna wakati tunaona joto tuvae masuti tena. Afya upako umejaa ndani ya tumbo, ndani ya kifua, ndani ya kinywa, ndani ya mkono. Haleluya! Ndani afya upako, injili upako, miujiza inafanyika kama mchezo, lakini kuna namna ulivyojipanga, ulikotoka.
Jipanga. Amen.
Kwa hiyo huwezi kudandia tena wewe pia kama ilivyo Bishop Ngongo. Kwako ule ule mtumishi, tamka neno, I receive anointing, I receive anointing, I believe, I believe, I believe, I believe. Una I believe yes, you I believe yes, lakini
Amina.
kupractice lazima. Mazoezi, kuchukua hatua kwenye maono yako ni lazima.
Amina.
Maono yako ni lazima uyachukulie hatua. Haleluya. Maono ya aina yoyote utayaombea Mungu kwa bidii na yataombewa na watumishi wa Mungu kwa bidii, lakini lazima uchukue hatua, lazima. Usipochukua hatua utashangaa. Utazeeka unatazama maono yako. Picha ulizoota huoni kitu kinatokea, unabaki na ndoto. Lakini ukitaka ndoto zibadilike ziwe vitu, maono yawe halisia, maono yaliyo lazima yaambatane na hatua. Haleluya.
Amen.
Na mtu yeyote aliyebeba maono juu ya future yake, aliyobeba ndoto juu ya maisha yake ya siku za usoni, yaani wakati mwingine anapotembea akili yake inafanya kazi, alafu yanazunguka, yana rewind kwenye moyo, kwenye akili yake, yanampa kukumbuka. Anapolala wakati mwingine analala kama halali, usingizi anaupata kama upati. Kuna kitu kinamsumbua. Haleluya. Kuna kitu kinamsumbua, kuna kitu kinataka kizaliwe.
Amina.
Kwa hiyo huyo mtu si maombi tu, huyo mtu ni lazima akubali kuchukua hatua, atafute Mungu, nielekeze jinsi gani nifanye. Na wakati mwingine Mungu atampa mipango kwenye akili yake. Mipango hiyo ambayo ataiweka inabidi aifuatilie kwa bidii. Anaiombea huku anaifuatilia. Malengo ambayo ataiweka makubwa madogo, anayaombea huku na usingizi wake hautakuwa mnono sana. Usingizi wake kama mang'amng'amu. Bado hapajakucha. Anaangalia, anataka wae jambo fulani.
Awai jukumu fulani, bado hapajakucha. Hapajakucha. Anaangalia nakuta amelala saa 5. Anaangalia nakuta bado ni saa 7 usiku, akizani ni saa 12 asubuhi. Analala tena, anaamka, anaangalia kuta ni saa 9 usiku, akizani imefika saa 1. Yaani anaona wakati unakawia ili akimbizane yale mambo. Haleluya. Anafukuzana na muda. Huku ameomba na huku amechukua hatua kufukuzia, kufuatilia jambo liwe.
Amen.
Kufuatilia jambo liwe. Mwanamke Hana anaomba Mungu, nipe mtoto. Hapo hapo ameomba, ameombewa, na hapo hapo kachukua hatua kulifuatilia. Mungu, nataka nitamke jambo moja. Ukinipa mimi mtoto tena mwanaume, nikimaliza tu kumnyonyesha nitampeleka hekaluni akakae huko atumikie tena kwa sadaka kubwa nitampeleka. Nipe tu mtoto. Yaani maombi yake yaliambatana na ufuatiliaji wa kuchukua hatua. Alipoomba hivyo akaenda akakutana na Mungu kwenye moyo wake. Wakati ule Mungu alikuwa anawaza jinsi gani atume nabii atakaye amua na kuelekeza Israeli. Wakati wazo hilo Mungu analo, anataka nabii azaliwe, alikuwa bado, unajua roho zote za binadamu kabla hujazaliwa roho zinakuwa ziko mahali zimekaa tu mahali. Mtu anapotungwa mimba tayari ile ni roho iliyokusudiwa izaliwe kwa wakati. Ndio maana tunakwambia uzaliwa kwa mpango na kwa wakati wa Mungu. Uzaliwa kwa mpango na kwa kusudi halisi na kwa wakati maalum. Kwa hiyo usilaumu kama ulizaliwa wazazi wako wakakutupa wajui, wewe ulipenda, Mungu alitaka tu uzaliwe. Shukuru Mungu umezaliwa tena kwa mpango na kwa kusudi lake. Shukuru umezaliwa, utakutana na kusudi la kuokolewa kwako, alafu ujue ramani ya maisha yako itaendaje. Haleluya. Kuna haja kulaumu babu, bibi, shangazi, nani hapa? Hao walitumika uzaliwa, si umeshazaliwa? Sasa akili yako siko vizuri. Usiwalaumu wao, wao watajua na masaibu yao huko mbele za Mungu. Lakini wewe sikiliza sasa nafasi yako, sikiliza ujue. Hasa wakati Mungu anataka nabii azaliwe, ghafla akamsikia mwanamke Hana anaomba, nahitaji nipe mtoto. Ukinipa mtoto ampeleka hekaluni akakae huko akatumikie. Wazo la Mungu likaambatana na wazo la nani? La Hana. Mungu alikuwa anataka nabii atakayekaa katika Israeli, awaamue watu, aone waelekeze au mwonaji katika Israeli. Hasa huyu anatafuta mtu ambaye atakaa katika nyumba yangu, ambaye akimpata hata kana yeye anataka tu aende katika nyumba hiyo, na ananilia katika nyumba hii, na nimemwitikia. Kufika nyumbani, Elkana katiwa nguvu viuno vyake, mwanamke katiwa nguvu, katengenezwa tumbo lake vizuri, kachukua mimba. Mimba ile ilikuwa sio ya Elkana, ile ilikuwa ni mimba pia ya Roho Mtakatifu ya Nabii Samueli.
Amina.
Maana ilikuwa Mungu amekubaliana na nani? Na Hana mapema. Mzee Elkana, nawaambia usihangaike, nitakupa kila kitu, usihangaike, usihangaike. Yule atavaa vile vikanga vya Kenya vya 1300, wewe utavaa waxi za 70,000 80,000. Wewe ni wa muhimu kuliko yule Penina. Lakini yule mwanamke aliyeomba kichukua hatua alienda kamatana na Mungu, akapata wazo la Mungu. Mungu akamwambia, kama na wazo hilo na umenitafutia mpaka ukanifikia ofisini hapa, mimi nakupa nabii Samueli, na ukimaliza kunyonyesha mpeleke. Na kweli nilipomaliza kunyonyesha kampeleke. Mzee Eli hajui, mchungaji kwani Eli hajui. Ghafla akapeleka mtoto, akapelekewa na sadaka kanisani, akatoa sadaka, akatoa shukrani, akamwacha. Inapita wiki kwenda wiki ya pili, kashangaa mtoto anamgongea. Halo mzee, baba, kuna sauti nasikia inaniita Samueli, Samueli. Nasikia tena Samueli, Samueli. Nasikia Samueli, Samueli. Kaambia sijakuita, nenda kalale. Akaenda kalala. Kasikia Samueli, Samueli, kaenda tena. Babu vipi unaniita niambie? Nashindwa kulala, kuna sauti tu inasumbua chumbani. Sasa mzee akamwambia, ukisikia ile sauti inaita tena, sema sema Bwana, mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo haya ni matokeo ya mtu ambaye alikuwa anaomba huku akifuatilia. Anaomba huku akifuatilia. Maombi ya mashujaa wa imani waliobadilisha familia zao, waliobadilisha uchumi wa nchi, walikuwa wanaomba huku wanafuatilia kutaka kuona matokeo mazuri yametokea. Eliya anaomba anafuatilia kuona nchi imebadilika. Haleluya. Rushwa imeondoka katika nchi, ubakaji umeondoka katika nchi, uabudu mizimu umeondoka katika nchi, mauaji ya watu wameondoka katika nchi, wizi umeondoka katika nchi, madawa ya kulevya yameondoka katika nchi.
Kila roho chafu imeondoka,